Mchana. Sasa kila mmoja ana bilauri yenye kinywaji. Basi wazee wenzangu, karibuni.
Asante mzee mwenzetu.
Tumefurahi na makaribisho yako ndugu, na tunashukuru.
Hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka.
Ni kwamba tu sasa hayatiliwi maanani tena, lakini ilikuwa desturi nzuri.
Leo watu hawayazingatii tena mambo hayo, japo muhimu. Watu kutana wakala na kunywa na kubadilishana mawazo. Hekima huchota kwenye vikao kama hivi.
Mimi nimewasikiliza kwa makini wazee wenzangu. Mliyoyasema ni muhimu sana. Tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao kabisa.
Pamoja na dini hizi zilizokuja zikawakengeusha watu kabisa. Wanaziona mila kuwa chafu. Hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu.
Wametupa jogoo na mti wake.
Hawajui kuwa mwacha mila ni mtumwa. Wanaendelea kunywa baina ya mazungumzo.
Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila.
Tayari vilivyopo havina chochote. Watoto wa siku hizi hawajui asili yao, hawana lao. Wanafikiri uzungu ndio ustaarabu.
Hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishia kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika hadhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Wao wote hao ni kondoo.
Afadhali hao, mjukuu wangu hatofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake ni yeye ni mbwa.
Inachekesha.
Tunalea watoto na wakienda mjini wanasahau yote tuliyowafundisha.
Maisha ya mjini ni ajabu, yana mbio nyingi, hata malezi hayo hayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na wanawe ambao wiki nzima anawaona wakiwa usingizini, wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni ya yaya.
Yeye akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia itakayo, atafanya hivyo.
Ulezi wa mjini una mashaka,
Tena makubwa.
ni kama hakuna anayejielewa. Wanacheka,
Watu wako mbioni kutafuta maisha.
wengine wanafukuzana nayo,
Haifai hivyo.
lakini watafanyaje? Wakae tu vijijini kwa sababu mji unaenda mbio. Labda bembea yao ya maisha ipo pale mjini.
Heri huko kukaa kwa sababu kuna afadhali.
Kuna heri vile vile.
Dunia inaenda ikibadilika. Usipobadilika nayo utaachwa nyuma, ushindwe kuwahi.
Anakunywa na kuiweka bilauri yake chini. Kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini. Heri hapa kijijini.
Katika umaskini wetu huu,
Beni anazungumzaje wewe bwana? Au tayari ulishapata mahali ukapiga deki lita kabla ya kuja hapa?
kawaida silewi. Hata nikinywa nanyi, mtalewa nyote mniache bado mzima kabisa.
Sikiliza basi. Zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea Mifuko ya waume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kupanuka. Kuyapuuza haya yote ni kazi bure.
Watoto gani wa kike hawa wa Yona? Hebu wataje wengine.
Si neno ni hao tu, lakini si waiona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kulinganishwa nao hata kidogo.
Amelewa kiasi, wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki.
Kwa Yona, sikiliza Yona, watoto hao wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Tulijua akisha kukua ataolewa akuache. Unakumbuka tulivyokushinikiza kuoa mke mwingine upate watoto wa kiume?
Ninakumbuka.
Afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hawa tuliowadharau walikuwa nyota ya jaa. Sasa kijiji kina mwanga.
Mwanga?
Mwanga haswa. Kimya. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyu anaingia humu kwa sisi kina yae na yake yako barabara ya maana. Kutazama nikamwona mtoto wetu Neema ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako ninawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka.
Ndiyo, alikuja hivyo alivyokuja, lakini si wetu tena. Ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini, lakini ona sasa wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu.
Anadakia. Si kweli. Mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu.
Ndiyo ni mgonjwa, lakini mume ambaye ni mwanamume kweli agoji kuelezewa kinafanyika nini. Ushirikishwa katika hicho kinachofanywa. Angekuwa ni mtoto wa kiume, si angekushirikisha na hata akajua unahitaji kula?
Sasa lipi muhimu? Mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake?
Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako, sasa misuli yako imenyauka.
Haidhuru. Kimya. Umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Siyo siku hizi, huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisahihisha wikendi.
Mpaka tembo iliponyoosha mikono yake na kukudaka.
Anacheka kicheko cha uchungu. Basi tu, wenzenu ndio walioniingiza kwenye mkondo huu. Kama unakumbuka, nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini. Hata tulikuwa tunahubiri.
Kisha ukateleza mara moja.
Haikuwa mara moja mnavyofikiri. Ilianzia pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi. Mwanzoni nilikataa, lakini wakanizidi maarifa.
Basi polepole nikaanza kuushiriki, lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi na kuanza kuipitia mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu mpaka pale ulipofikia kunifanya mtumwa.
Ukaacha kazi?
Nilishindwa kuingia kazini kila siku. Nilishindwa kuishi bila kulewa. Nilikuwa mtumwa tu.
Siku zile mkeo alikuvumilia kweli.
Angefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia hivyo maana atajishaua.
Ndiyo maana basi ameganda huko muda wote huu.
Amechoshwa, si neno. Yuko kwa watoto wake nami niko kwangu. Asipokuwa huko unataka awe wapi? Kwa maringo. Hiyo ndiyo raha ya kusomesha.
Anacheka. Sasa Beni umepata dawa mjarabu.
Aisee, amekuwa akinikera sana na mambo yangu. Pilipili iko sahanini mwangu lakini ninashangaa yamwasha tu sana.
Shida yako Yona ni kujipiga kifua kana kwamba wewe ndiwe una watoto waliosoma na wana ajira.
Anaingilia. Wako wamewasomesha mpaka wapi?
Si neno hawawezi kufanana, lakini pia wamesoma kiasi chao na wana kazi.
Kazi gani?
Mwanangu mkubwa si ni injinia?
Injinia wa nini? Je, hafanyi kazi kule kiwandani wanakochinjia kuku?
Kwani uinjinia ni nini? Si kuendesha mitambo? Kimya. Mwanangu anaendesha mitambo humo kiwandani. Bila yeye halifanyiki jambo. Ni injinia wa kutegemewa. Luka na Yona wanacheka.
Basi ni uinjinia huo.
Usimdanganye mwenzio, huyo ni fundi wa mitambo tu, si injinia.
Amekasirika. Injinia si fundi wa mitambo. Mna nini nyinyi?
Ona sasa, wewe hili lako linakuuma, lakini la mwenzako walichangamkia. Kigumba kwa nguruwe, kwa binadamu kichungu. Basi na yaishe.
Wala hayakuwepo. Ni kuyafanya tu marefu bure.
Basi wazee wenzangu, lililotuleta hapa ni kuwasema wenzetu au kupimana nguvu. Basi wazee wenzetu, lililotuleta hapa si kuwasema wenzetu au kupimana nguvu. Watoto wote ni wetu, ni fahari yetu. Si leo tumekuja tunywe na kucheza ili kufurahia mazao yetu? Basi na tule, tunywe na kusherekea.
Yabarikiwe mashamba yetu.
Ibarikiwe mimea yetu.
Vibarikiwe vizazi vyetu.
Amina.
Wanaendelea kunywa. Taratibu taa zinazima. Giza.